Safari za kwenda Dodoma zimeanza rasmi tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu, na hiyo ni siku ya Mashujaa. Na nafahamu Mheshimiwa Rais ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu aliagiza safari zianze tarehe 25 mwezi wa 7 kwa sababu hili ni tukio la kishujaa, tukio la ukombozi wa nchi yetu kiuchumi na kuboresha maisha ya Watanzania. Sasa kwa upande wa uchumi, kweli reli hii inapita mkoa wa Pwani, kuna Ruvu Station, kuna Soga, lakini kuna Kwala pale kwenye marshalling yard kubwa. Sasa sisi wakazi wa Pwani tumepata fursa kwamba tutaweza kutumia kwa ajili ya usafiri, lakini kwa ajili ya shughuli zetu za kiuchumi. Tunafahamu reli inabeba mizigo mikubwa na mizito, kwa hiyo na mnafahamu mkoa wa Pwani ndio kinara wa viwanda na uwekezaji katika nchi yetu mpaka sasa. Kuna viwanda vingi vinazalisha bidhaa nyingi na bidhaa nyingi zinatumika hapa katika nchi yetu, lakini nyingine zinatumika kimataifa. Sasa utaona reli hii inaunganisha bandari yetu ya Dar es Salaam ambalo ndio lango kubwa la kibiashara katika nchi yetu, lakini inatoa fursa kwa nchi zingine jirani kama Uganda, DR Congo, Rwanda, Burundi ziweze kupitisha mizigo yao katika reli yetu. Kwa hiyo utaona hata biashara kwa upande wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki itaweza kukua. Kwa hiyo tutumie fursa hii. Mimi nachoweza kusema ni kwamba ni uwekezaji mkubwa, lakini ni usafiri wa haraka, ni usafiri wenye usalama mkubwa, bidhaa zinafika bila kuharibika, na ile uwezekano wa kupata ajali ni mdogo kulinganisha na njia nyingine kama barabara, maroli yanakuwa mengi, lakini itasaidia vile vile kudumisha barabara zetu, sababu barabara tunazijenga kwa fedha nyingi, lakini kutokana na mizigo mikubwa barabara zetu zinaharibika haraka. Kwa reli ni mkombozi kwa taifa letu. Unajua wanaosema kwamba treni hii itaua biashara nyingine si kweli, kwa sababu treni ina njia yake rasmi, lakini wananchi wanaenda maeneo mbalimbali. Kwa bado treni itatumika, lakini utakuta kwenye baadhi ya vituo watu watakuja na mabasi mpaka kwenye vituo ambapo vipo vya treni, na wengine wakifika kwenye vituo vile itabidi wapande mabasi kwenda maeneo ambayo wanaishi. Kwa hiyo si kweli, inapokuwa tu inakuwa ni wasema Waingereza kama package, kama ni mfumo mzima wa usafiri. Ndio huko duniani namna hiyo, una msafiri wa treni, una usafiri wa reli, una usafiri wa maji na ndege, na zote hizi zinasaidiana kwa sababu kuna usafiri wa aina moja haufiki sehemu nyingine, lakini mwingine unafika sehemu. Kwa hiyo mimi nadhani itarahisisha zaidi kwa wananchi, itapunguzia gharama za usafiri, lakini itasaidia kuweza kufika maeneo mengi kwa urahisi.